Lakini hatujawahi kuona moment ya Ali Lesi anasalimiana na Diamond popote pale.
Sasa Ali ha entertain upumbavu. Ukiwa umebadilika una msimamo hata kuentertain. Kwa ndio maana umeona hata kuonana yeye na Harmonize ameonekana Harmonize ana msimamo wa maisha. Mwambino yuko radhi kukodisha magari aonekane na magari mengi. Wiki iliyopita mlisema kaongeza kanunua gari, liko wapi lilo gari?
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media Exclusive akitokea Dodoma. Niko na Mwijaku. Nikukumbushe tu kwamba nguvu zote za Rick Media zinatoka Silent Ocean, Simba wa Bahari.
Simba wa bahari, he.
Yeah, mwanafamilia sasa hivi.
Kabisa.
Yes, na
Wakumbushe wateja wa Silent Ocean kuwa unapoagiza bidhaa zako ukafanya malipo unaingia kwenye draw. Lakini mzigo wako unapofika, unapopigiwa simu na godown, watumishi wetu pale wanakuambia mzigo wako umefika. Zikipita siku 7 unalipa fine.
lakini pia nataka niwaambie kwamba unajua sasa hivi wameingia Chinese year, eh? Kwa kule biashara China zimefungwa, lakini pamoja na biashara China kufungwa bado Uturuki, Dubai, bado wanaendelea USA wanaendelea bado kuoperate.
Yeah. USA maandishi matatu, huduma inatoka.
So unaweza kaendelea kuorder bidhaa zako Dubai pia yes.
Kabisa kabisa. Waambie wawapigie masupplier wao mizigo ifike kwa wakati.
Mambo vipi mzee? Okay.
Hii ndio Silent Ocean, Simba wa bahari na Kilimanjaro Star Cargo. Sema hala.
Hala.
Umeiva.
Mwijaku, how is Dodoma by the way?
Moja kati ya kitu nimepata experience kubwa ni kuona namna gani Chama cha Mapinduzi au chama tawala kinafata misingi mizuri ya kupata viongozi wake kwa kushirikisha ambao tunaita wale ni mabosi, lakini nyinyi mnaita wajumbe. Mabosi wa Chama cha Mapinduzi wanapotaka kumtafuta mteule wa mtume, mteule ambaye atatumwa anakuwa chini ya vijana au mabalozi au mnaita wajumbe ambao wanakwenda kumtuma. Ni heshima kubwa sana nimepata experience. Ndio maana nikwambie tu chama kikubwa kinawafunza watu kwa matendo. Wametumia katiba ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliundwa mwaka 1961 baada ya uhuru tu. Baba wa Taifa alikuja na katiba ya tano ambayo katiba hiyo ikafanyiwa amendment kuja kuwa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini ikaja kafanyiwa amendment ya tatu kuongeza vitu ambavyo vinaita tija kuhakikisha kwa chama kinakuwa madhubuti. Hata ukienda kwenye ibara ya 15 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, kipengele A, B na C kinawapa mamlaka wajumbe au wanasema sijui ndio waneki, sijajua nimesahau, lakini wajumbe kuwapa mamlaka ya kutaka kitu wanachokitaka katika chama chao.
Lakini maneno mengi anasema oh, wasanii wengi kuliko wajumbe.
Kila mtu anapenda kuwa sehemu ya kitu ambacho hakina makando kando. CCM ni chama ambacho hakina makando kando. Kwa hata mimi leo ukiniuliza, huwezi kuwa na chama mnafanya mkutano wa kwanza nje watu wanapigana. Tumeona kwa Chadema, Bavicha wamefanya uchaguzi nje, kuna watu wamepigana, sijui nini, yani kila hatua kunakuwa na ugomvi. Hiyo sio chama. Kama wenyewe viongozi wanarushana maneno na wanavuana nguo, mimi na heshima zangu msomi siwezi kwenda kuungana na kitu kama hicho, kwa sababu nipo natengeneza karia yangu. Lakini CCM imefanya mikutano yake, umeona kuna watu wamemvua nguo mtu,
Okay.
wametambulisha, jamani, sheria inasemaje? Tufuate hiki tukisifuate, tufuate. Kwa hiyo wasanii kuwepo pale, hakuna msanii anapenda kukaa kwenye nyumba inayovuja.
Tuseme okay.
Kila msanii anataka kujifunza kukaa kwenye nyumba ambayo itampa upeo na atajua nini cha kufanya, ajue nini nchi yake inataka. Kaa CCM.
Wanasema CCM kama inaweza kuwaita wasanii wote hawa, basi CCM ikitumika kupatanisha wasanii wenye vita, basi itakuwa ni rahisi sana. Tumemwona Mfalme Alikiba akiwa na kijana wake juzi ile jana ile juzi ilikuwa na Harmonize, wanacheka wanazungumza, ni which ni moment ambayo hapo awali haijawahi kutokea. Ni watu ambao wamekuwa wakikutana tu pap pap, lakini sio kukaa kupiga story, kuonekana kama watu ambao wana conversation, watu ambao wanafahamiana, right? Lakini pia watu nasema hii inakuwa ngumu sana kwa Diamond na Alikiba kuweka pamoja kama chama. Wewe utamani kwamba chama nguvu yake ikatumika kwenye hilo?
Kwanza chama ni kikubwa kuliko yoyote, kaa ukijua. Chama ni kikubwa, hata mwenyekiti wetu na makamo ni wadogo ndani ya chama, kaa ukijua hicho. Chama ni kikubwa, chama kwanza. Wasanii kuitwa kwenye mkutano au kukaribishwa, ule ni mwaliko, unaweza ukaamua kuja usije. Wewe utapewa mwaliko, karibu kwenye mkutano wa chama, maamuzi ni yako, uje usije. Mnapokuja pale hakuna Konde Gang, hakuna Kings, Hakuna Wasafi, mnakuwa wote mpo kwenye mwamvuli wa chama, wamewalika wanakumbatia. It depend mmekutana wapi. Mkikutana kwenye corridor za chama hauwezi kuleta ujuaji. Ukikutana nje ya chama unaweza uka play part yako. Kwa chama ni kikubwa kuliko tumealikwa wote chini ya mkutano wa chama.
Sema why inawezekana kwa msanii huyu ambaye hapatani na huyu wanakutana wanasalimiana, lakini hatujawahi kuona moment wanapanda kwenye stage moja, lakini hatujawahi kuona moment ya Ali Lesi anasalimiana na Diamond popote pale.
Sasa Ali ha entertain upumbavu. Mwambino na upumbavu mwingi. Ali ni mtu ambaye anaishi kwa misimamo. Ali hana ujinga ujinga. Juzi uliona anaulizwa kuhusu vitu vyake vya maisha, hawezi kuvitoa, lakini muulize vitu Mwambino atakwambia mara naoa, mara nafanya nini. Kwa hiyo utofauti wa Ali, Ali ha entertain upumbavu. Ukinyooka, ukiwa umebadilika, una msimamo, hata kuentertain. Kwa hiyo ndio maana umeona hata kuonana yeye na Harmonize, ameonekana Harmonize ana msimamo wa maisha. Kwa sababu sio kila mtu ukaona mtu wa Ali anaweza kumentertain. No, Ali anataka watu wamenyoka. Kama Chama cha Mapinduzi kilivyonyoka, ndio Ali alivyo. Chama cha Mapinduzi hatukutaki, hatukutaki.
Okay.
Kimenyooka. Katiba yetu inasemaje? Ibara ya 15 A, B na C inasemaje? Wajumbe watakuwa na mamlaka ya kutaka kitu wanachokitaka ndani ya chama chao. Hauwezi kuweka kona kona, sijui huyu nani a a. Ndio maana hata Mheshimiwa JK alivyopewa kipaza alisema kutokana na katiba ya chama lazima iundwe azimio tuweze kumpitisha mwenyekiti.
Okay.
Tusingeweza kumpitisha Mheshimiwa Rais kiholela holela tu, kwa sababu wanajua katiba ipo.
Okay.
Na ndio maana azimio likaletwa likaombwa kusomwa. Kumbuka neno kuombwa kusomwa. Kwa hiyo wajumbe wangeweza kusema hatutaki lisomwe na isingosomwa.
Okay.
Kwa hiyo chukua hiyo. Kwa hiyo ndio maana kuna baadhi ya wasanii wamenyooka.
Sawa.
Kwa hiyo hakuna msanii asiyopenda kuwa kwenye sehemu ambayo vitu vimenyooka.
Sawa, hapo hapo Mwijaku. Lakini safari hii ya Dodoma naweza nikasema watu sasa mitandaoni wanasema kwamba imeweza kutenganisha maji na mafuta. Kuna walioenda na Shabib, kuna walioenda na SGR, lakini pia kuna mtu alienda na private jet. Hii inaonyesha ukubwa na utofauti wa wasanii kwenye kitajiri na vitu vingine. That's true.
Hapana. Mnajua nyinyi kitu kimoja hamjajua. Kuna maisha ya show off, maisha ya kupretend. Mtu kama Alikiba haishi maisha ya kupretend. Mtu kama mimi hapa, mimi naishi gorofani, gorofa langu. Siwezi kusema nimekaa kwenye rooftop na kunywa juice niseme na pretend. That's my life. Sio, umeelewa? Si pretend, ni maisha yangu. Mwambino yuko radhi kukodisha magari aonekane na magari mengi. Wiki iliyopita mlisema kaongeza kanunua gari, liko wapi lilo gari? Ni mtu ambaye yuko kuishi kwa kupretend. Yaani niko tayari kuinuka, kuumia, niseme jamani leo kuna hewa nzuri, kumbe kuna jua naumia. Alafu ndani nikaa naanza kuumia. Ai Mungu wangu. Hali haiwezi kuishi kwa kupretend.
Kwa hiyo sio kwamba chama ndicho kilimlipia private jet kuja Dodoma kutokana na ukubwa wake.
Nani amlipie? Chama kilitoa mwaliko kwa wasanii wote. Njoo Dodoma tumekualika. We kama msanii mkubwa unajua unafikaje. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo unanidhihirishia kwamba Mwamba alitoboka kwa ajili ya kuja.
wewe unajua Ali amekuja na nini? Narudia tena, unajua Ali alikuja na nini?
Wanasema SGR.
Hapana. Muulize mtu alopanda SGR kama kamuona Alikiba mle. Nakupa hela sasa hivi. Muulize mtu.
Hata Harmonize tulimwona na SGR.
Sasa, ndo nakuulizaje? Harmonize ana mkataba na SGR. Mpigie Kadogosa. Muulize Kadogosa. Mkataba wa Harmonize na Kadogosa alompa kuhusu kutangaza SGR, lazima apande SGR. Kwa hiyo anataka aache mihela yake ya kutangaza SGR aende kufanya show off. Wewe unajua Ali alikuja na nini? Au kwa sababu Ali hataki kupost? Nakuuliza, muulize mtu kama kamuona Ali kwenye SGR. Au niseme hapa haja nichukie. Ali kaenda na nini Dodoma? Ni mtu ambaye msanii ana akili, hapendi show off. Wasanii wanaopenda show off ndio hao unamuona kaonyesha. Unajua Ali kaja na nini? Pekueni.
Okay.
Waulizeni watu wa airport, watu wote, muulize Alikiba ameenda Dodoma na nini?